Karibu kutazama kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo, na kwa siku hii ya leo tutazungumza kuhusiana na Fei Toto. Klabu ya Al Ahli Tripoli imezidi kuweka pressure ya kumtaka kiungo wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto, safari hii ikija na dau jipya, lakini anayekwamisha dili hilo anatajwa ni kocha Ibenge. Ikumbuke klabu hiyo kutoka Libya ilifuata Azam mara mbili ikimtaka mchezaji huyo, lakini msimu uliopita wakati Waarabu hao wakiwa kwenye harakati hizo, Fei aliongeza mkataba wa mwaka mmoja. Fei ambaye alisaini mkataba wa miaka mitatu kuitumikia Azam mwanzoni mwa msimu huu aliongeza tena mwaka mmoja. Licha ya star huyo kuwaongezea mlima wa Arabu, lakini bado jamaa hawachoki, kwani wako radhi kutoa dau lolote ili tu dili hilo likamilike. Mwanzo ilikuwa hivi, hapo awali Waarabu hao walishikiwa dau la kumnunua mchezaji huyo na walitakiwa kulipa bilioni 1.9 ya Tanzania, lakini Azam iligoma. Mwishoni mwa msimu uliopita klabu ya Fei kuongeza mkataba wa mwaka mmoja, jamaa wakatua tena Azam wakiwa na bilioni 3.6, lakini hawakutoboa. Azam iliendelea kuweka mgomo wa kumwachia kiungo huyo, kwani haikupata mbadala wake, bila kusahau kiungo bora alicho nacho. Wamerudi tena, inafahamika kuwa kuelekea dirisha dogo la usajili msimu huu, Waarabu hao wamerudi tena na sasa hawamtaki maneno mengi, kwani wameweka mzigo wa kutosha. Unaambiwa Waarabu wameweka mezani kwa Azam dola za wameweka kiasi cha bilioni 4.9 za Tanzania ili kuona kama itafanikisha dili hilo la kumng'oa Fei Azam. Azam pamoto. Taarifa za ndani zinasema kuwa Azam zinamkubalia Fei wakimtunza dirisha dogo la usajili msimu huu. Hata Azam ofa hiyo imewapa pressure, kwani walishamkubalia Fei Toto kwamba watamuuza dirisha dogo la usajili baada ya kuona kama wangemuuza Agosti mwaka huu ingekuwa ngumu kwao kwenda makundi. Shida iko hapa. Taarifa za ndani zinadai kuwa kocha Ibenge amegoma kabisa kuondoka kwa kiungo huyo, kwani anaamini ubora wake utasaidia sana kimataifa. Kocha Ibenge ndiye aliyemuomba mabosi wa Azam kuzuia dili hilo kwa sasa, kwani bado hawajaona mbadala wa kiungo huyo. Lakini kingine, kama ataondoka kwenda Al Hilal, kwa sasa ni ngumu Azam kupata mchezaji mwenye uwezo mkubwa kuwasaidia katika mechi za kimataifa, kwani wengi timu walizoko ziko kwenye mashindano hayo. Azam ilianzia ugenini Novemba 23 mwaka huu kuicheza dhidi ya Asmania na kufungwa magoli mawili, ikiwa ni mechi ya kwanza kundi B katika kombe la shirikisho Afrika. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.